Harmonize amemjibu Diamond Platnumz kwa kile ambacho alikisema siku ya jana. Rasmi jana Diamond alizindua tamasha la Wasafi Festival mwaka 2023 2024. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukwambia ni kitu gani ambacho Harmonize amemjibu Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekisema. Karibu sana, hii ni ya Mpenja TV. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho tunakuletea ni burudani na kukwambia ni kitu gani ambacho kinaendelea huko kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia celebrities ambao umekuwa ukiwafuatilia. Naitwa Dylan Sote, mjumbe wa burudani, alichukua sauti hii ni Zaisha. Sisi kama Mpenja TV, nguvu kubwa tunapewa na Bob Park Latest Movie and Series. Hawa ni wataalamu wa kuuza movie kali, zile movie unazohitaji wewe, lakini pia series ambazo unahitaji wewe, watafute hawa, wanapatikana Sinza pamoja na Kinondoni, pia Mwanza na Dodoma pia wanapatikana. Ikiwa wewe unahitaji kununua kiwanja ili ujenge nyumba yako kali, lakini pia unahitaji kuuza kiwanja chako ili upate mteja, watafute Vijana Real Estate. Hawa ni wataalamu wa kuuza viwanja, lakini ni wataalamu pia wa kununua viwanja, viwalo vyote vya kupendeza mjini, lakini pia nguo kali ambazo unahitaji kuvaa, watafute Vunja Bei, wanapatikana Sinza na Kinondoni. Mikoani pia wapo, jezi mpya za Simba na Yanga zinapatikana pale. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho jana Diamond Platnumz alikiongea ni kuelekea siku ya tamasha kubwa ambalo amekuwa akilifanya mara zote, Wasafi Festival, tangu mwaka 2019 mpaka leo, kuna miaka kadhaa imepita hapo, tamasha hili halijafanyika. Sasa Diamond Platnumz aliongea vitu vingi. Moja kati ya kitu ambacho amesema ni kwamba atafurahi kama baadhi ya wasanii watakuwepo kama Alikiba, lakini pia Abdukiba. Na Abdukiba ameconfirm kwamba atakuwepo katika tamasha hilo. Akasema ya kwamba kutakuwa na udambu udambu mwingi, kuna vingi ambavyo vinataka kufanyika. Nafikiri utakuwa umeona kuna video ambayo tumekuwekea hapa kupitia Mpenja TV ya siku ya jana ambayo Diamond aliongea hivyo.
Ikimpendeza pia kaka yake, yani tutapenda tuwe naye. Unajua yani ibaki huku vitu vingi, lakini huku shughuli ziendelee. Ndio Wanigeria wanafanya hivyo. Kwa sisi tutafarijika sana tukiwa naye, tukafanya shughuli pamoja pale. Kwa sisi tunataka tuwashirikishe kila mtu. Sasa hapo kuwepo ratiba. Kiba sio msanii mdogo, msanii mkubwa nchini. Inawezekana akawa uko busy na show zake mwenyewe. Akitupa fursa hata show moja tutashukuru. Watu watafurahi kuona bwana kuna show moja niko mimi na yeye na nini, unajua hivyo. Itakuwa safi sana. Au vipi bwana? Ndio.
Na wasanii wenyeji labda kama Harmonize.
Mtu kama Konde au vipi bwana? Nanilio. Yani unajua lazima tutumie akili kwenye vitu tunavyofanya. Kuna wakati wa kufanya comedy, alafu kuna wakati sasa lazima tufanye vitu vya kinchi.
Safi.
Kikubwa kingine ambacho aliulizwa na waandishi wa habari, akasema ya kwamba Harmonize atafurahi pia akiwepo kwa sababu ni mzawa kule kule. Waandishi walimuuliza vipi kuhusiana na Harmonize, ni mzawa kutokea Mtwara, kwa sababu tamasha hili moja kwa moja linaenda kuanza Mtwara Septemba, ambao watu wengi wanatamani kufahamu ni watu gani ambao watakuwepo, na wamesema kwamba weekend hii hapa kutakuwa na uzinduzi wa wasanii wote. Sasa Diamond kwa kusema vile, imekuwa ni mtazamo mwingine kwa Harmonize kuenda kuandika kupitia Insta story yake. Nafikiri unakuwa unafahamu kuhusiana na competition kubwa ambazo mara kadhaa wamekuwa wakipeana kupitia mitandao ya kijamii huko. Harmonize amemjibu Diamond kwa kusema ya kwamba, na quote kama ambavyo ameandika, okay, my Mtwara, Vanemba, Niwala, Chikongola, Nkaledi, Mikindani, Magomeni sitakuwepo na haitotokea, asiwadanganye. Lengo lake ajaze achambe, tumejaza kwao. Najua mna mioyo safi, hakikisheni mnaenda kumuunga mkono, ila swala la kuwepo halitokuja tokea kuswali Nkaleke. Huyu ni Harmonize ambaye ameandika hapa baadhi ya maeneo ya Mtwara, baadhi ya maeneo maarufu mkoani Mtwara, kwa kusema ya kwamba hata kuwepo. Anamaanisha kwamba Diamond lengo la kuongea vile ni kusema kuwa Harmonize atakuwepo na wengine atakuwepo ili ajaze, alafu baadaye atambe kuwa amejaza mkoani Mtwara. Haya ni maneno ya Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Tafsiri ya hichi ambacho amekiandika Harmonize ni uhalisia ya kwamba hata kuwepo kwenye tamasha la Wasafi Festival ambalo linafanyika kule Mtwara Septemba hii. Lakini pia tafsiri ya kile ambacho amekisema Diamond ni kutamani kuona baadhi ya wasanii wakiwepo, ikiwemo Abdukiba, lakini Alikiba pia vile vile, hususa kuhusiana na Harmonize alitamani pia awepo hapo. Wewe una mawazo gani kutokana na hichi ambacho amekisema Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, lakini kile ambacho amekisema Diamond Platnumz pia kwamba Harmonize atakuwepo na vitu kama hivyo? Niandikie wewe kwenye comment uniambie hapo kupitia Mpenja TV. Lakini pia unaona tamasha la Wasafi Festival likiwa la namna gani, kwa sababu Diamond jana amefunguka mengi sana, ametamba kwamba moja kati ya tamasha ambalo linafanya vizuri East Africa na Tanzania hapa basi ni Wasafi Festival. Baada ya 2019, 2020 kutokuwepo, 2021, 22, huyu 2023 analifanya tena rasmi na amezindua siku ya jana. Niambie hapo kuna comment. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Sauti imerekodiwa na Zaisha. Nguvu kubwa tunapewa na Vunja Bei. Hawa ni wataalamu wa kuuza nguo kali, jezi za Simba na Yanga pia zipo. Uba Ujiji Broadcasting Academy. Hichi ni chuo cha uandishi wa habari kinapatikana Kigoma mjini. Watafute hawa ili kuhakikisha kwamba unaweza kujipatia elimu ya uandishi wa habari kwa gharama nafuu, lakini iliyo bora na vile vile ni nzuri sana kwako. Namaliza kukwambia kwamba endelea kufuatilia Mpenja TV, subscribe kwa kwanza kuendelea kufuatilia taarifa zetu za kiburudani.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.